Amelewa, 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 amelewa. Ii!
Tuseme yuko dangulo, haishi maisha ya kusema kwamba ni maisha. Hata kule alikopeleka godoro sijui na nini, kwa sasa hivi kwa kweli sio Neema yu.
Ya mtazamaji, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Nimekuwa nikikuletea mengi kutoka jijini Mwanza na leo tuko mtaa wa Kangae. Tumekuja kwenye familia ya Neema. Na Neema tulimsaidia akiwa mgonjwa. Naye Neema alitumia gharama kubwa sana zaidi ya milioni 8 mpaka kufikia kupona na kuweza kurudi mzima. Alitumia gharama kubwa kwa kusema ule ukweli. Na Neema alipata bahati ya kupata mama ambaye ni mama wa hiari ambaye yuko kule nchini Oman, na alikuwa akimtumia Neema chakula, alikuwa akimtumia Neema mahitaji yote ambayo yalikuwa ni ya muhimu kwake. Lakini pia alimlipia Neema kodi ya nyumba ya mwaka mzima na alikuwa akihudumia watoto wake. Neema alibadilika na akaanza kuwa mlevi. Tulipata taarifa kutoka kwa majirani, lakini pia kutoka kwa mume wake ambaye alizaa naye watoto wawili.
Huyu binti baada ya kukatwa matiti akazibuka, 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 tukawa tunasema Flora sinafuu, angeliacha tu kumkata matiti. Kawa mlevi wa kupindukia, hajali hata watoto. Mpaka na sisi yani hivi tunaingiwa na uchungu kweli wa kina mama. Nasema jamani, watoto kuna wengine wanalilia watoto hawawapati. Lakini yeye Mungu kamjalia, amempa watoto, watoto anawatelekeza hivyo. Sasa imefika hatua yani pombe ni kila siku. Mimi niko njiani tu kuna ukitoka kwa mama Mrema kwa chini. Yani kila siku anapita amelewa, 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 amelewa. Ii!
Anapata wapi hela? Ule mtaji wetu ndo alikuwa anautumia kulewea.
Mtaji wa wapi? Ni wanaume tu. Haya mabuju haya yana mtaji mama yangu. Si ni wanaume tu, ukifika wanakunywa na wewe unakaa hapo unakunywa.
Mtazamaji, tumefika kwenye nyumba aliyokuwa akiishi Neema na familia yake. Ukweli Neema ametuumiza sana kwa hali ambayo tulimkuta nayo, na hata kama ni shetani gani alimuingilia, basi angeondoka angalau kamwachia huyu kaka vile vitu ambavyo tulivinunua, godoro, kitanda, yani kabeba kila kitu. Neema kaacha ndani, hakuna chochote. Tulimpa mtaji, tulilipa kodi, lakini Neema leo ameamua kutudhalilisha, kaondoka na kila kitu. Hawa watoto wanalala pale ambapo ulipopaona. Hizo picha zinazopita hapo ndipo watoto wanapolala. Inauma sana. Hujambo kaka?
Jambo,
Unaendeleaje?
endelea vizuri.
Okay, pole sana kwa yaliyokupata, lakini hebu tuambie haswa nini kilichotokea mpaka umebaki na watoto na ndani hakuna chochote.
Mimi tokea aanze ugonjwa nimehangaika naye sana kwa shida sana, lakini ikafika hatua ya tukaendelea kuishi. Sasa hivi tulikuwa tunaishi naye tu vizuri, lakini kwa sasa akapona na unafuu, ndio akawa mjanja zaidi. Sasa mimi niliendelea na kazi yangu, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi, lakini mwenzangu mimi nikitoka kienda kazini, mwenzangu anatoka anaenda kwenye pombe. Nikirudi asubuhi nikimkuta yupo, ila siku nyingine amekunywa, siku nyingine hajanywa. Kaendelea tu hivyo hivyo kuishi naye tu kwa tabu hivyo hivyo. Siku moja sasa nikamkuta humo amekunywa. Sasa nikawa namkataza kwamba usinywe pombe. Sasa kwa nini unakunywa pombe na wakati unajijua ulivyo una madhara? Naona hii pombe itakuletea shida. Sasa mwenzangu ni mkali, akawa ananigombeza sana. Sasa na mimi nikaendelea kumwacha, nikamwacha hivyo hivyo, akawa anakunywa hivyo hivyo. Mimi nilikuwa nasikia kwamba nikitoka nikienda kazini na yeye anatoka anaenda kunywa pombe, anarudi hapa usiku, siku nyingine arudi. Sasa na mimi niko kazini kwangu. Sasa na mimi siwezi nikajua kwamba anarudi au arudi.
Na asipo akienda asiporudi watoto wanalala na nani?
Nalala peke yao tu, hakuna mtu mwingine wa kuwalaza humu ndani.
Na wanakuwa wamekula wapi?
Kwa anakula hapa nyumbani hapa niko lakini kwa shida sana. Kwenye pombe anakunywa.
Yuko baani. Sasa nikamwambia kwamba nenda nyumbani usinywe na huyu mtoto. Ndio akaanza kunitukana
Alikuwa amembeba mtoto yupi, mkubwa mdogo?
yule mdogo. Ndio nikamwambia kwamba mpeleke huyu mtoto nyumbani, mimi naenda kazini, muda wa kwenda kazini sasa hivi. Sasa hivi ni jioni, sasa unaendelea kunywa pombe tu. Sasa ndio akaanza kunitusi. Akaanza kusema kwamba mimi sasa hivi nimeshapona. Mimi sasa hivi wewe sikutaki. Wewe niache nipate raha. Mimi nikamwambia haya basi haina shida. Mimi naenda, nikamwacha. Sikumfanya chochote. Nikamwacha, nikaja nyumbani nikachukua begi langu nikaenda kazini.
Ulimwachia mtoto ulimchukua?
Nilimwachia mtoto sababu nilikuwa naenda kazini.
Na mtoto mkubwa alikuwa wapi?
Mtoto mkubwa alikuwa huku nyumbani, alikuwa amemwacha. Sasa ndio nikaja hapa nikachukua begi langu nikaenda kazini. Kurudi ndio nikamkuta yupo. Juzi sasa kuna siku moja hapa tena nikamkuta hapa asubuhi, ndio nikamwambia kwamba wewe hizi pombe umezidisha mno. Sasa akawa anasema kwamba mimi nitatoka. Unanibubuzi sana, nitatoka. Unaona, sasa kuna siku moja hapa sasa ndio akawa mkali sana. Akaanza kuchukua vitu, ilikuwa asubuhi. Chukua vitu, chukua vitu, akaanza kusomba akaweka hapa. Mimi nikamwambia kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi? Akasema mimi niache, mimi naenda huko najua mimi mwenyewe. Sasa chukua hao watoto sasa, usiniache hivi hivi. Sababu si unaona sasa hivi hakuna chochote kule humu ndani, alafu sasa hivi unaniachia watoto. Ndio akasema hivi, mimi sichukui watoto, hao watoto ni wako. Wewe utajua wewe mwenyewe. Kaanza kusomba hapa vitu, sijui alikuwa anapeleka wapi, anapeleka anarudia, namwangalia tu na mimi sikumfanya chochote.
Na vitu vyote alivyokuwa anachukua ni vya kwake au kuna vingine vilikuwa vya kwake?
Hapana, hicho kitu hicho alichukua vyote ni za kwako. Sababu zile
Vile ambavyo tulimnunulia. Si tulinunua kwa sababu yake yeye na watoto wake na wewe?
ndio zote alichukua. Sasa akasema kwamba hichi kitu hichi mimi nimenunuliwa mimi, sibakizi kitu chochote hapa. Ndio akaanza kuchukua vyote, akachukua godoro, akachukua nguo, akachukua vyombo, hata ndoo, kila kitu yani. Mimi akaniacha hivi hivi peupe, akaniachia na watoto, ndio akaenda. Mpaka sasa hivi sijawahi kumuona.
Ana muda gani tangu ameondoka?
Sasa hivi ana wiki 3 amemaliza kabisa.
Na hujawahi hata kupata fununu alikimbilia wapi?
Sijawahi kabisa hata kumuona, yani hata uso wangu wake kumuona kwamba kwa macho yangu sijawahi kumuona tokea atoke mpaka sasa hivi.
Sasa tumekuja, tumepigiwa simu sana, majirani, balozi, mwenyekiti, kwamba watoto wako kwenye hali hatarishi. Tumefika. Ulikuwa unataka tufanye nini?
Nilikuwa naomba tu hao watoto mnisaidie tu, kwa sababu sasa hivi sina jinsi, sina hata kazi sasa hivi. Nakaa tu hivi hivi, nakula kwa shida, watoto wanahangaika tu. Sababu kama jana na penyewe nilishinda hivyo hivyo. Sasa hivi nimekoroga uji humu, ndio wanashindia hivyo
Umekoroga uji wa ulezi, uji wa mahindi.
wa mahindi.
Ukaweka nini?
Nimeweka tu sukari, nimeenda dukani hapo nikakopa, wakanipa sukari ya 200, ndio nikaweka. Sasa hivi mtoto anakula.
Okay, sasa sisi kwa ajili ya kuwalinda watoto, wewe ndugu zako wako wapi? Mama yako, baba yako, ndugu zako wako wapi? Kwa sababu pia bibi ana uwezo wa kukaa na mtoto, babu ana uwezo wa kukaa na mtoto. Wako wapi ndugu zako?
Mimi sina baba, sina na mama sina. Nina wakaka zangu tu watatu wako kijijini na wenyewe wanahangaika tu. Nimeshawaambia kwamba mimi nimefiwa na mke, wakasema hawana uwezo kukaa na huyu mtoto mdogo.
Wao wana watoto wao.
Na ndio wakaniambia wewe kaa nao tu hao watoto, utajua wewe la kufanya. Sasa na mimi nimeshakosa jinsi basi la kufanya. Na mimi nilikuwa naomba tu nisaidie tu kwa kuwalea hao watoto. Ndio nilikuwa naomba tu.
Sio kwamba tukae nao kwa muda wakati tunamtafuta mama yao, au unafikiria nini? Kwa sababu sisi kituo chetu cha kulelea watoto sio cha moja kwa moja kwamba nitawachukua watoto nitaenda kukaa nao kuanzia sasa mpaka wasome wawe wakubwa, hairuhusiwi. Sisi unamchukua mtoto aliyefanyiwa ukatili, tunakaa naye, tunamtafuta mzazi wake, tunamkabidhi watoto wake kwa amri ya kwamba alizaa na lazima awalee. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tunaenda kukaa nao tu kwa ushirikiano wetu sisi na wewe mpaka kuhakikisha tumempata mama yao. Kwa hiyo hili wewe unalionaje?
Ndio tu ni sawa tu. Ni sawa. Tuwe tu hao watoto ni sawa tu.
Kuwatafuta mkae nao tu huko huku, tuendelee kumtafuta huyu mwanamke. Sababu mimi sina jinsi ya kukaa na hao watoto.
Ya, mtazamaji, huyo ni baba wa watoto ambaye alikuwa ni mume wa Neema, na kama utakumbuka zaidi Neema mwanzo kabisa wakati tulimchukua alikuwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo daktari akasema ni vizuri akafanyiwa upasuaji kwa sababu alifanyiwa uchunguzi akagundulika kwamba matiti yake yalikuwa sio saratani. Ilikuwa walisema ni hormone ndio zilikuwa zimesababisha yale matiti kuvimba vile, kwa sababu titi moja la Neema lilikuwa na zaidi ya kilo 5. Kwa hiyo ilienda baadaye akagundulika na ujauzito. Daktari akasema inabidi kwanza mpaka ajifungue. Kwa hiyo tulichokifanya, Neema alirudi kwa mume wake, tulimpatia mtaji, tulimpatia kwa mume wake. Amejifungua. Baada ya kujifungua tukamchukua akafanyiwa upasuaji na tukaendelea kumhudumia. Kama nilivyokuambia, alipata mtu wa kumsaidia ambaye alikuwa ni mama wa hiari. Kama matendo yake yalivyokuwa yanaendelea, mama yule alijiondoa. Neema, tafuteni mtu mwingine amsaidie. Kwa hiyo Neema imeenda, mtaji amekula, vitu amechukua na amehamia kwenye pombe. Kwa hiyo tunaomba picha yake hiyo hapo. Kwa yoyote atakayemuona Neema, tunaomba ushirikiano wako ili tuweze kumuunganisha na hawa watoto wake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine yanayopita hapa hapa Nitetee Foundation, lakini nikukumbushe tu, ninaomba uende pale ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata kile tunachokileta kwenu. Shukrani nyingi, bye bye. Mtazamaji, huyu ni moja kati ya majirani wa binti Neema. Atatuambia nini hasa kilitokea kwa Neema.
Mi naitwa Imelda Jerome, wengine naitwa Mama Clinton.
Mama Clinton, nini kimetokea kwa Neema?
Neema ni vishawishi tu vilimpitia, wanawake wengine wakampitia, ndio hivyo Neema akawa ameharibikiwa, kunywa pombe sana, mara anaacha watoto nje, mara anafanya nini, ikabidi mume wake akabidi akachukua wale watoto. Baada
Na maisha anayoishi mume wake na watoto?
maisha anaishi mume wake na watoto sio mazuri, kwa sababu yule baba hana uwezo. Alikuwa anafanya vikibarua. Sasa Neema alivyokimbia, ikabidi baba aanze kuambatana na wale watoto, awabebe, awaogeshe nini, akawa hana tena chakula, na Neema aliondoka na kila kitu.
Neema alibeba vile vitu vyote ambavyo tulimnunulia.
Yaani vyote ulivyomnunulia Neema alichukua, ikabidi abaki yule baba kama baba anatandika shati chini, anatandika mfuko, analala pale na wale watoto na kasufuria kamoja sijui tuwili ndio alimbakishia mle ndani. Kwa maana hata huyo baba mwenyewe hawezi kuishi na wale watoto. Wale watoto ni wa kike, matumizi ya watoto wa kike ni mama. Lakini kwa sasa hivi naona kwamba wale watoto hawezi wakaishi na yule baba. Kwa mazingira anayoishi yule baba. Akili ya yule baba mimi naijua. Tuseme yuko dangulo. Haishi maisha ya kusema kwamba ni maisha. Hata kule alikopeleka godoro sijui na nini, kwa sasa hivi kwa kweli sio Neema yule.
Atakuwa ameuza vile vitu au bado anavyo?
Vile vitu viko kwa yule mama, huyo mama ambaye yuko naye. Anasema anadai kwamba yule ni wa kabila moja. Maana alichukua godoro, mandoo, kila kitu, wakadai kwamba ziko kwa yule mama.
Huyo mama yeye yuko wapi?
Yuko huko kwenye pombe zao huko huko.
Kuna watu wanaojua anapokaa?
Ukienda hapo kwenye pombe na kwenye unampata na atakupeleka mpaka nyumbani kwake. Maana sio Neema tu, wako wamama wengi. Ikifika usiku unaona tu wanapita.
Wanakaa kwenye danguro.
Yani ni dangulo kwa sababu dada Flora, wale watu sio kwamba ni watu wenye akili zao. Niseme kwamba ni watu kama wanashapitishwa kwenye akili. Huwezi ukawa na wanaume wawili au watatu kwa mwanamke mmoja. Yaani wakishalewa wanapita, akili haipo.
Maji tumeondoka na hawa malaika. Tunaomba sana tusaidiane, watoto hawa watahitaji chakula, watahitaji nguo, watahitaji huduma zote kama watoto. Sababu kama huyu mdogo anaonekana afya yake sio nzuri kwa sababu ya matunzo ambayo alikuwa akiyapata. Tunaomba mtutumie chochote kitu ili tuweze kuwalea hawa watoto. Lakini zaidi tunawashukuru ustawi wa jamii kwa sababu wameungana nasi kuhakikisha watoto hawa tunawachukua waweze kuwa mikono salama. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi yanayotufikia.
Mimi Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Ya wanyonge, umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Hela za saluni sio hela za kitoto, my dear.
Okay, you like it when I get aggressive.
Semeni urembo sio uhuni. Urembo sio uhuni. Urembo sio kupoteza muda.
Nina degree ya tax management.
Matarajio yangu nikishamaliza hapa nifungue saluni yangu kubwa na ya kisasa.
Katika kutengeneza mtindo wa wevu kuna baadhi ya vifaa vinavyohitajika.
Huwezi kufungua salon kama hujui kazi na ukapata pesa.
Nashukuru Dr. Flora kwa kuweza kuanzisha chuo cha urembo, ametusaidia sana.
Tuamke, tushirikiane. Kozi zipo, urembo sio uhuni.
Happy birthday Mama Samia.